Na kwingineko, lakini tufungue jarada linalohusiana na wauaji wa kusini NAMUNGO FC ambao wao wameshatoa thank you ama wameshawaaga wachezaji wao takriban 7 kuelekea katika kusafisha safisha timu yao wakijiandaa na msimu ujao. Tumezungumza na katibu wa Namungo Ali Selemani, yeye akibainisha zoezi hilo namna ambavyo linakwenda. Je, limeishia hapa katibu ama mnaendelea?
Bado zoezi ni endelevu, kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua.
Ndio.
Pale tutapoona kwamba tunaanza kukaribisha, basi ujue tumeshakamilisha kuaga wale wachezaji wote ambao tunaachana nao msimu huu.
Kwa ujumla pengine tutarajie wachezaji wangapi ambao pia mtawaaga?
Tunatarajia wachezaji takriban kama 12.
Na ingizo jipya litakuwa na idadi gani?
Ingizo jipya ni tumeweka target ya wachezaji 10.
Lakini kwa hali ya kawaida wachezaji 12 kutoka kwenye timu baada ya msimu kumalizika, mbona kama ni kubwa hivi?
Ni kubwa na inategemea na namna gani msimu ambao tumemaliza na tunakwenda kufuatana kabisa na zile ripoti ambazo za walimu ambazo zimeachiwa kwa kamati na inadili na hapo. Kwa hiyo tunaamini lengo letu hasa ni kusuka timu ambayo itakuja kuwa na ushindani na kurudisha ile makali ya misimu iliyopita ya Namungo Football Club.
Kuacha ni wazi kabisa ni inatokana na ripoti na mikataba muda mwingine, lakini hawa ambao mnataraji kuwasajili mchakato umeshaanza.
Ya michakato imeshaanza na tunaendelea na mazungumzo, na pale tutapokuwa tumeanza kukamilishana nao basi tutaanza kuwatambulisha. Kwa hiyo wananchi watajua maingizo mapya ya Namungo kwa msimu wa 25-26.
Lakini katibu, bado hamjamtangaza kocha mpya. Usajili mnaoendelea kufanya wenyewe tu kama viongozi kulingana na ripoti ya mwalimu bila kumshirikisha mwalimu mpya.
Tunakwenda na ripoti ya walimu ambao wametuachia na sisi na uongozi ambao nao kwa ukaribu walikuwa wanafuatilia timu kuona mapungufu yako wapi na mahitaji yetu kwa ajili ya msimu unaokuja yakoje. Swala la mwalimu atatangazwa mara tu ndani ya wiki moja ijayo itapatikana, na kwa hiyo tunatarajia kwenda kuanza mazoezi ya pre-season.
Kwa namna yoyote ile mwalimu anashiriki kwenye usajili huu mpya?
Kwa mwalimu mpya anayetarajiwa kuja, tunapata tu ushauri wake na tunamshirikisha kutokana na ripoti ya walimu waliopita. Kwa hiyo naye anatupa support.
Sawa, umesikia hayo ya katibu Ali Selemani yeye akibainisha namna gani ambavyo wameendelea kutoa thank you na mipango ya timu kuelekea msimu ujao.
Mm.
Anderson Solomoni ameshapewa thank you, Emmanuel Charles amepewa thank you, Eric Kapaito amepewa thank you, lakini Joshua Ibrahim naye pia, Isa Bushe thank you naye, Derek Mukombozi thank you, Eric Molongi naye pia pewa thank you, goalkeeper huyo.
Mm.
Hey, wamefagia fagia.
Tayari ndio
Na ndio wakati wake huu, na ripoti ya mwalimu pia ndio inaeleza hivyo.
ripoti ya mwalimu. Mm.
Lakini kufanyia kazi ripoti ya mwalimu pekee bila mwalimu mpya ni kama kawaida tu sasa hivi eti.
Kwa sababu ukimpata mwalimu mpya inakuwa nzuri na yeye kuweka input zake kwenye kile ambacho kwenye maono yake, na kama hajaingia sokoni ni rahisi na yeye kusema nahitaji hiki na hiki na hiki, kuliko mnaweza mkachukua vitu ambavyo au wachezaji ambao mwalimu akashindwa kufanya nao kazi.
Zake. Kushauri.
Kwa hiyo ripoti ya mwalimu iliyopita ni mapendekezo ya kwake ambayo alikuwa anaona msimu ujao nitaenda hivi au nikifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo hapo nadhani wangekamilisha utaratibu wa kumleta mwalimu mpya ili aje kutengeneza sasa kile ambacho anaamini ataenda kukifanyia kazi kuliko kusajili. Sema ndo kwa Tanzania ni kawaida, viongozi wanasajili, mwalimu njoo ufundishe, utachokikuta ndo hicho hicho.
Ni kawaida tu ndio utapambana nacho. Walimu kwenye hizi timu muda mwingine ni kama madaktari tu, wanaandikiwa description na daktari huyu, ukiendelea ukienda kwa ukiama hospitali kwa daktari huyu, basi naye anaendelea kutokea pale ambapo uliandikiwa dawa. Uliandikiwa dawa gani? Ilikuwaje? Mambo yanasonga.
Unajua sisi mpira wetu bana, ndio maana tunasemaga mpira wetu kivyetu vyetu, kwa sababu sisi tunasajili alafu mwalimu anakuja kukutana na jopo la wachezaji ambao haijalishi kwamba yeye anakuja na mfumo wake, wachezaji watakaa kwenye mfumo wake, itabidi atengeneze mfumo kulingana na group la wachezaji ambao amewakuta. Ni jambo ambalo yes ni zuri kwenye mpira wetu kwa sababu tunaamini hawa walimu ni wa kupita, lakini hivi vilabu vinabaki hapa hapa, wachezaji wanajua. Ingawaje kwenye mpira wa kisasa unapaswa pia usajili kwanza mwalimu, aje mwalimu Akae na ili group la wachezaji, ndipo yeye aanze kutoa mapendekezo, huyu afai kwenye mfumo. Tumeona mfano mzuri ambao ameufanya Xabi Alonso baada ya kwenda Real Madrid. Jaribu kutazama moja kati ya kijana ambaye alikuwa ni mzuri na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Real Madrid, mtu kama Rodrigo. Leo hii Alonso anaona kabisa yeye si sehemu ya mipango ya mchezaji ambaye atakuwa kwenye mipango yake. Lakini sasa kama Madrid wangeweza kumuondoa mapema mtu kama Rodrigo, inakuwa ni swala gumu. Kwa hiyo hata mpira wetu tunapaswa pia kubadilika, tuendane na kisasa zaidi. Tunahitaji mwalimu afike, mwalimu akae na group la wachezaji kwenye viwanja vya mazoezi, aangalie mfumo wake. Japokuwa wachezaji ndo wanatengeneza muundo na mfumo wa mwalimu wa kiuchezaji, lakini kuna muda anaweza akawaangalia wachezaji akaona yes, inawezekana mwalimu ambaye atamleta na Mungu atamleta, angekaa na wachezaji angeweza kusema no, huyu Derrick Mkombozi mimi namuhitaji, atanisaidia, au huyu fulani namuhitaji, huyu muondoshe. Inawezekana kuna baadhi katika hao walioondoka angewaondosha, wengine angebaki nao kwa sababu ya aina na falsafa ya mpira wake ambayo ipo. Kwa sababu mimi naamini mpira wa sasa haupo tena kwenye mambo ya nanili nguvu, sijui uwezo binafsi. Mpira wa sasa upo kwenye majukumu. Ndio maana mchezaji anaweza akawa mzuri sana. Sote tunakubaliana kwenye hii ligi yetu ya hapa Tanzania, kama kuna mchezaji amewahi kufanya vizuri na anafanya vizuri ni Chama. Lakini Chama ameenda Young Africans, pamoja na ubora wake wote ule, alikuwa anawekwa benchi na Azizi. Okay, Azizi kaondoka, bado still Chama anaendelea kukaa benchi. Mpira huko tena kwenye uwezo, mpira upo kwenye majukumu. Mwalimu anakuagiza nenda kafanye 1 2 3. Ukishindwa mwalimu anakuondoa, mbona umemtoa? Kashindwa kutimiza majukumu niliyompa. Kwa mwalimu anaweza akaja, mchezaji ukamuona mchezaji huyu mbaya. Wapo walimu ambao wamewahi kuja, tumeona wachezaji fulani, wachezaji wa kawaida sana, ila baada ya mwalimu fulani wakawa ni wachezaji muhimu sana na wakawa ni msaada mkubwa kwenye klabu yao, yes, kwenye timu.
Kwenye timu.
Na mimi mara nyingi ndio maana mimi nampendaga sana Juma Mgunda. Sio mwalimu wa daraja hilo, lakini ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kukaa na wachezaji wazawa. Mimi nasema nimewahi kuona ubora mkubwa wa Barua Chasambi chini ya Mgunda, namna ambavyo alikuwa anawatengeneza, namna ambavyo alikuwa maneno anawapa, sijui alikuwa anawashauri nini kwenye viwanja vya mazoezi, anakupa quality ile ambayo watu wanashangaa, kumbe ni mchezaji wa daraja hili. Kwa hiyo majukumu, mtu akitimiza majukumu ya mwalimu, hata kama hana uwezo mkubwa kiasi fulani, lakini mwalimu anachomwagiza anaenda anakifanya kwa asilimia ile ile, huyu atakuwa ni mchezaji chaguo la kwanza kwa mwalimu. Kwa hiyo Namungo walipaswa kusajili mwalimu kwanza kabla ya wachezaji.
Sawa, hilo.